Wilson Mushora, na tunaanza na taarifa kwamba mwenyekiti wa tume ya mishahara SRC Lyne Mengich na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Margaret Nyakango wamesema kwamba serikali inapoteza pesa nyingi katika kulipa marupurupu ya wafanyikazi wa umma. Wawili hao wamesema ipo haja ya kuangazia upya marupurupu ili kuhakikisha pesa hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya kuwafaidi Wakenya. Walikuwa wakizungumza katika ikulu ya Nairobi ambapo walikuwa na kikao na Rais William Ruto, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Leto.
Katika kikao na Rais William Ruto Nairobi, mwenyekiti wa tume ya mishahara SRC Lyne Mengich alisema kuwa wafanyikazi wa umma wanalipwa marupurupu ya juu, jambo ambalo limekuwa kupe kwa kikapu cha umma na kufyonza ushuru kila upande. Mengich akisema ipo haja ya kuangazia upya swala hilo.
It's not just about the absolute basic salary that is an issue, but we've got a lot of wastage when we talk about allowances, when we talk about benefits. There is a lot of wastage. And if you look at the amount of money that goes into allowances, in some institutions, it is more than 300% of the basic salary.
Tume hiyo na afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali zikiashiria kuwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa zinatumia pesa nyingi kulipa mishahara na kuhujumu miradi ya maendeleo.
Chairs of commissions, please advise those that you oversight to be serious about the budgeting. Let's not just make wish lists which we know cannot work.
Seen the equitable share to county governments increase from 190 billion in 2013 to 407 billion that we recommended this year. And collectively, that translates to 3 trillion shillings since we started devolution.
Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakipata taarifa ya hali halisi ya bajeti. Rais akiongeza kuwa ofisi ya IBEC inayoongozwa na Gachagua itaweka mikakati pamoja na kaunti zote 47 ili kuboresha ukusanyaji wa ushuru.
Have said yourselves that you have had challenges with the implementation of the recommendations that you always make. The Office of the Deputy President will now make it easier and possible for us to implement all the recommendations that you make to all the institutions in the executive.
Ours is to create a liaison function among these commissions and to create a bridge with the executive to create a mechanism of engagement with the National Treasury, with various government ministries and departments, so that we can make these commissions and independent offices more efficient.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Mbali na hayo ni kwamba